Ndoto tu. Iko hivi, ndoto ni mlango wa kuyaona mafanikio au kuyachungulia mafanikio yanayokuja na ambayo yamekwama. Na ndio maana unashangaa kuna siku unaota ndoto unahesabu hela, ukilala unahesabu hela, ukiota unahesabu hela, ukiona unafanya biashara. Ina maana yake si kila ndoto unayoiota ni kwa ajili ya kupuuza. Hiyo kama hiyo ndoto ni ndoto nzuri. Lakini tena kuna muda mwingine unajiona unaendesha baskeli, ina maana yake. Kuna muda unajiona unakimbizwa, una maana yake. Kuna muda mwingine unajiona kama ni nyoka na kukimbiza. Iko hivi, hata mchawi anajua cha kwanza, roho ya mtu haiwezi kulala. Roho ya mtu yeyote hailali. Na adui huwa anajua, na wachawi huwa wanajua kwamba roho ya mtu hailali. Ila sasa anaona. Na ndio maana unashangaa unakimbizwa na nyoka, tafasiri yake unaelewa kwamba adui anaona kwamba aha, nataka nimfate huyu dada, nataka nimfate huyu mama, lakini huyu mama anaona. Lakini huyu mama kuna vitu ambavyo havijakaa sawa ndani mwake, anaona. Lakini naomba nijinuize kwa sababu ya maarifa na uelewa wa kiroho. Anaamua kujinuiza kugeuka kuwa ng'ombe, anajinuiza macho yako wewe ndio unamuona kama hivyo kwenye ndoto, lakini unashangaa umemuona nyoka na kukimbiza, unashangaa umeinuka. Unapoinuka unasema I say nilikuwa nakimbizwa na nyoka mkubwa sana. Mchawi huwa anakuwa anajua. Kwa nini nazungumza hivi? Iko hivi, kuna kitu kimoja kinaitwa frequency. Kitu kinaitwa frequency kwamba Mungu ana kawaida yake ya kuzungumza na watu. Unapokuta kwa mfano, ili uelewe, naomba nitoe huu mfano. Kuna wazungu siku moja waliamua kufanya research. Kwa nini paka akiingia ndani panya huwa wanakimbia wote? Wakasema ngoja tufanye research. Wakachukua mdoli wakamtengeneza kama paka, wakamuingiza ndani. Lakini wale panya hawakukimbia. Na wale panya wakamchezea yule mdoli. Wakamchezea yule mdoli, wakajiuliza kwa nini? Wakasema basi sasa tutengeneze kitu ambacho kinalia kama paka, tukiweke mle ndani. Wakakiweka mle ndani. Baada ya kukiweka mle ndani, panya bado wakakichezea mpaka kile. Wakakigusa, wakakichezea. Baadaye wakasema labda ni harufu ya panya, labda ni harufu ya paka, basi tufanye tena kitu kingine, majaribio mengine zaidi ambayo yatatupa uhakika kwa nini paka akiingia panya hukimbia. Wakachukua ngozi ya paka wakaiweka ndani ili panya akimbie, lakini panya aliweza kula tena, akala mpaka ile ngozi. Unajiuliza kwa nini? Baadaye wakamchukua paka wakamweka ndani. Walivyomweka ndani akakimbia. Unajua alikimbia kwa sababu gani? Panya walikimbia kwa sababu gani? Kwa sababu paka anapohema harufu yake panya akivuta anaelewa. Sio kwamba uchukue manyoya yake, kwamba kuna frequency panya anaisikia kwamba hapa pana hatari. Na ndivyo ambavyo Mungu anazungumza. Mfano mwingine labda nichukulie mbwa. Unaweza kukuta mbwa akabweka hapa, ukashangaa mwingine ameitikia wa pili, mwingine ameitikia wa tatu. Lakini ukiwa wewe ni mwanadamu ukasema ngoja ni act kama mimi, ukifanya unashangaa hawaitikii wale mbwa wengine. Kwa sababu gani? Hauko kwenye frequency yao. Kwa hiyo ndoto unazoziota ni Mungu anatumia njia hizo kukujulisha. Ile ni frequency ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na maisha yako. Ile ni frequency ambayo Mungu anaitumia kukusaidia wewe ambao unanisikiliza. Ile ni frequency ambayo Mungu anakusaidia ili uweze kuinuka kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo ndoto sio ndoto ya kupuuza. Na ndio maana kwa mfano, naomba nielezee kidogo kwa habari hii ya ndoto. Ukiwa unataka kulala, kuna baadhi ya mtu mwingine anasema nimelala baba, nimeomba na baada ya kuomba lakini nimeota ndoto mbaya. Nimefunga njia mbaya zote lakini nashangaa nimeota. Sio kwamba Mungu ameishiwa nguvu. Mungu anakuwa ameruhusu lile tukio likupate kukuonesha baadhi ya mambo yanayokuja. Ukijiona hauoti, ujue una tatizo, na hilo tatizo ni la kiroho ambalo linahitaji maombi, linahitaji prayer, linahitaji uombewe ili ufunguliwe. Hicho ni kifungo rasmi ambacho kinakuzuia wewe usipokee muujiza wako. Na mimi leo kwa kuwa nimefundisha hili somo na wewe umelisikia, Mungu anaenda kuachilia uvuvio ndani yako wa kuanza kuota ndoto mpya sasa hivi ninapoongea. Baada ya kusikiliza hii video usiku wake utashangaa ndoto zako zimebadilika. Utashangaa mambo yako yamebadilika. Utashangaa uso wako umebadilika. Utashangaa mambo yanaenda vizuri sana. Kwa sababu gani? Unapoyasikiliza maneno haya ni roho. Maneno haya yanaumba kitu. Maneno haya ni ya mtumishi wa Mungu, yanaumba kitu kinatokea na kikawe vile vile katika maisha yako. Mimi nakuombea wewe ambao unanisikiliza.
Ninakuombea wewe ambaye huwa unanifuatilia, ninaomba baraka ya kuota ndoto na ya kufunuliwa mambo mazito na udhihirisho wa nguvu za Mungu zikadhihirike juu yako, na mamlaka hii ninayoitumia ya baba yangu ikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ndoto zako zikabadilike katika jina la Yesu. Sasa mwaka 2023 utakuwa ni mwaka ambao Mungu atazungumza na maisha yako. Kitu cha kwanza, mwaka 2023, usipuuze ndoto. Ndoto yoyote unayoota ina maana. Ukiota leo, ukiona haijatokea itatokea kesho. Ukiota leo haijatokea leo, itatokea kesho kutwa. Ndivyo ilivyo, na hii ndo kanuni ya Mungu ambayo Mungu anaitumia katika uso wa nchi na katika wanadamu wote. Ukijiona hauoti, tatizo lako kuna baadhi ya vitu umelazwa ili usivione katika ulimwengu wa roho. Unalala usingizi hauoti, unalala usingizi hujielewi, unawaza unalala usingizi mzito hauna maana yoyote. Ujue wamekulaza usingizi wa kichawi, wamenuiza kabisa, asiinuke, asifunguliwe, asiwe hivi na hivi, na ndivyo inavyokuwa. Mimi nakuombea wewe utaanza kuota sasa hivi, na Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata mafundisho yetu kila tunapo-upload, na Mungu akubariki sana. Amen.